Wakati huu kutokea upande wa uwanja wa Uhuru pale ambapo barabara ya Taifa inatengana na barabara ya Mandela, unamshuhudia Mashaka Kapingu, shabiki wananchi Yanga Afrika. Leo ana redio, ana vuvuzela na ana jezi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Mashaka Kapingu tayari amefika. Funguo za nini? Funguo za nini?
Mwamba huyo hapa, mwamba huyo hapa, sema kwamba mwamba huyo hapa.
Funguo za nini? Hizi ni funguo. Nani?
Kwani usimalizie usiseme mwamba huyo hapa?
Nani?
Azizi ki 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 ki.
Ndio huyu.
Baba, leo nimeamua kumkusanyia mifunguo kama yote. Yule mwamba ni hatari. Mpaka Putin huko akasema huyu jamani jini na mtu aka shetani. Azam mwenyewe waulize. Yule nani CEO wa Azam juzi?
CEO.
CEO wa juzi wa Azam. Unaambia baada ya lile pira lile kuisha, unaambia yule sio kutaka kuongea na vyombo vya habari.
Sogea hivi kidogo.
Unaambiwa kachachamaa kawa mboga hataki kuongea chochote, na wakati kabla ya mechi alikuwa anabwabwaja na msemaji wao, wanamuita nani yule, nani yule? Msemaji yule, msemaji wa nani yule, nani Hashimu Ibwe, wote walikuwa na bwabwaja.
Wawili. Hashimu.
Sasa baada ya juzi kulambwa tatu, mama baba, watu siku hizi dunia kaa kiganja cha mikono, wale wako fanya jambo ambao wananchi wanakutazama lazima wakurekodi.
Wewe CEO umemwona ameongea wapi?
Unaambia katoka kule mbio, watu wanamulika, unaambia alipotoka kwenye ngazi kama paka uliojeruhiwa. Sitaki kuongea, sitaki kuongea, sitaki, ukaingia kwenye gari, unaambia speed aliyotoka nayo. Unaambia pale inaruhusiwa speed 30, yule bwana katoka 180. Mpaka askari pale akasema huyu jamaa kaiba humu ndani, kaiba labda nani zile koki za kwenye nani kwenye mabomba, kaiba sijui nini, yani katoka.
Yani ile mitambo ambayo Simba wamesaidia ujenzi wake.
Ujenzi gani kwanza? Mitambo gani?
Maboresho ya uwanja Simba ametoa hela yao.
Nimesema Simbilisi hajachangia pesa yoyote, uwanja umekarabatiwa na serikali Nimekwambia hivi, watoto wa Mudi ni waongo.
Serikali yenyewe wamesema we nani?
Kwanza sasa hivi wale sio Simba tena, wale wanaitwa kina Mwakalobo. Simbilisi kama kweli ana uwezo kukarabati uwanja, nenda kwenye uwanja wake wa Bunju ule, kwenye shamba tena sio uwanja, shamba la Bunju ule limejaa manyasi, unaambia mpaka amepitiliza mpaka kwenye kichwa. Sasa angekuwa na hela angeenda kufyeka manyasi kwanza yale. Huu uwanja umekarabatiwa na chama cha CAF kushirikiana na TFF. Biashara imeisha, watoto wa Mudi na uwezo kukarabati huo uwanja. Wana hela itoke wapi? Mbona mimi nyasi ipo Bunju kule anashindwa hata kuifyeka kule. Kama ungekuwa na uwezo ungeenda kafyeke kwanza kule.
Sasa leo unakutana na Singida leo.
Mama sema hivi na kwenda kukutana na kibonde wangu. Yaani mimi nikikutana na Singida huwaga najipigia tu.
Tunasema Yanga mdogo yule, Yanga ya mkoani.
Mama hivi kutoka Yanga da Africans, watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika, afu Singida Fountain Gate au Singida Big Star, wapi na wapi? Wai bana.
Yaani ile wanasema ni Yanga ya mkoani afu inakutana na Yanga ya Dar.
Nimesema hivi, wewe bwana wewe. Hivi toka lini kama angekuwa mtoto mimi tawi labda watoto wetu sisi ni ile timu iliyoporomoka ambayo ilikuwa inaitwa Toto Africa. Hata ukizungumzia kwamba Toto Africa, Yanga Africa, unaona vitu vinavyoendana, unaona yani mtoto wa Afrika, Yanga ya Afrika. Unaona bwana? Sasa unakuja kunambia Singida Big Star, Singida Fountain Gate ni vitu tofauti shehe. Sema utofauti wanaifananisha ile timu jezi viongozi kutoka wapi?
Viongozi si wale wale.
Nasema ukimwona hata nyumbani kwako, ukimwona mtu katoka kwako kaenda kuanzisha chake, huyo sio rafiki yako tena. Kwa ina maana hata yule aliyoenda kuanzisha Singida, ina maana hata yeye mwenyewe kwenye ligi hii kuna kitu anakitafuta. Anatafuta kombe, anaitafuta pointi tatu au akamata na nafasi ya pili akashiriki mechi za kimataifa. Kwa huyu sio mwenzetu kwa sababu na yeye mwenyewe ana nyumba yake. Anavuna huku anapeleka huku. Kama angekuwa ni mwenzetu, mwenzako ni kwamba anavuna huku analeta huku ndani mlikokuwepo nyinyi watu wengi. Sasa kama amechoropoka huku afu anaenda kuanzisha nyumba, huyo mwenzako tena huyo. Sema yule ni mbovu. Ndio maana waga tukikutana naye waga tunajibutulie tu. Na ukiangalia ni kweli kwa sababu Singida tangia pande kwenye ligi hii hajawahi kuonja pointi tatu za Yanga. Lakini ukimsikiliza kimaneno unaweza usilete timu uwanjani. Ila tukikutana uwanjani waga tunajipigia tu. Yani ligi timu zote za Tanzania ukiwasikiliza hivi kimaneno maneno hivi, siku ya pili yake
Kama Ihefu.
sasa ngoja sasa sikiliza.
Kama Ihefu nao ukiwasikiliza kimaneno maneno unaweza kujua ni timu mbovu, lakini ukikutana nao sasa.
Sasa mtu ambaye anaweza akaja sasa hivi akaongea na nikamsikiliza anasemaje, labda ni EF. Yule sasa hivi ni mtani wangu.
Hasa mtani wako sema anakuweza.
Hata mimi yule mimi ni mtani wangu kwa sababu hata CAF wenyewe.
Kwanza hivi hutaniani na Simba, anataniana na Ihefu.
Sasa hivi wale watoto wa Mudi nataniana kwa lipi kwanza?
Hata wenyewe hawakutaki.
Nimesema hivi watoto wa Mudi nataniana nao kivipi kwanza? Kwa sababu mimi kwenye robo finali, mimi nishatoka huko shehe. Mimi nimeingia finali nimetolewa.
Umefungwa mara ya mwisho lini?
Ngoja. Nimeingia finali nimetolewa kwa kanuni. Niulize Simbilisi.
Kombe la shirikisho sema hivyo.
Haya, nitajie Simbilisi kwenye kombe hilo la shirikisho mwaka gani aliingia finali? Mwaka gani? Kwanza sio finali.
2003.
Nusu finali.
Wanakuja kuniletea kipindi hicho mpira unaenda hata offside, mpira ambao unajipigia mpaka nje unarudi tena uwanjani mipira hiyo. Kipindi hicho hamna hata referee. Wewe unazungumza mipira hiyo bwana.
2003 kuna refari bwana.
Nimesema Simbilisi nusu fainali mwenyewe kwenye michuano ya CAF ya shirikisho hajawahi kuingia. Simbilisi kwenye michuano ya CAF kombe la klabu bingwa hajawahi kuingia. Yeye ni robo mwisho robo fainali. Yaani yule bwana habebeki. Yaani watu wanamtuaga kuanzia hatua za awali anakwenda mpaka makundi, anaishia robo finali pale ndo break. Lakini kuvuka pale aende mbele hawezi. Yaani yeye zake ni robo finali. Angalia mwaka walivyomrahisishia CAF. Wakamtoa siazi ya awali wala wapi, wakaamua azie robo finali, amebebwa azie robo finali ili labda afike hata finali. Mtu huyu alozoea nyumba yenye nyasi kazoea tu baba kaisha robo finali hiyo hiyo. Kwa hiyo huyu sasa tumfananishe na mashine ya kusaga. Hata ukaijazia mafuta lita 200 inaunguruma iko pale pale. Sasa hivi hawa sio Simbili, sasa hivi hawa ni akina Mwakalobo. Sijui tumeelewana? Sasa hivi hawa ni akina Mwakalobo.
Sasa hawa Singida leo mnafanya fanyaje?
Kwanza siku ya leo mpaka sasa hivi msimamo wa ligi naongoza mimi. Simbilisi huyu ngoja. Hawa na kipolo hana kipolo atajijua yeye mwenyewe.
Nyinyi si mlikuwa mnasema kwamba ikionekana timu nyingine inaongoza nyie hamjacheza vipi sasa hivi?
Ngoja. Na sasa hivi kwani mpaka sasa hivi Simbilisi anaweza kunipindua mimi sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia timu zilizokuwepo mbele mbele huko hakuna mtu akunishusha mimi. Kwa sababu namgudu, maana Simbilisi sasa hivi nalingana pointi.
Sasa anashinda mechi yake tu.
Ngoja. Nimesema hivi hata akishinda hiyo kesho shike kesho kutwa, mimi nashinda leo namzidi pointi 3. Kwa hiyo akishinda hata hiyo kesho bado namzidi kimagoli, tutalingana pointi namzidi kimagoli. Alafu alivyokuwa na bahati yaani Simbilisi kwa timu lile bovu, lile la wazee wa burudani, pila hapa hapa.
Akishinda magoli mengi sasa. Akishinda magoli matano.
Ashinde magoli, labda amejitahidi sana magoli ya offside matatu na ya ukweli moja. Kwa hapo litaruhusiwa moja. Yaani magoli ya offside matatu, goli la kawaida moja. Sasa ukitoa offside inabaki ngapi? Sina baki moja. Kwa hiyo sasa hawa watoto wa Mudi pale ni kwenye usukani pale hawawezi kukamata tena kwa sababu namgudulia mbali huyu namzidi point 3. Akicheza kesho atakishinda bado namzidi kimagoli, maana mimi na magoli kama kifuru fumbe. Nikiwa nalingana naye kipande kinizidi kimagoli. Alipokuwa na bahati mbaya tarehe 5 unakwenda kukutana naye anikuta kidume niko juu kule.
Robertinho hajaondoka lakini.
Nimesema hivi afu kocha yule nasikia itakuwa timuliwe kule. Tukatuma barua kwamba huyu bwana siondoke kwanza. Tuna kazi naye siku ya tarehe 5. Yaani nimesema hivi nakuja kugonga.
Mnamuweza Robertinho? Maana sio tu alipokuwa Simba, hata alipokuwa huko alipotoka mkikutana naye bado ni kiporo.
Nasema hivi kama mtu kaidiwa milioni 500 Azam FC aka mfunga madishi na tumemgongelea mbali. Katema katapika milioni 500 hapa. Sasa huyu Simbilisi na yeye tunaomba aidiwe huko viwanda vya Mo huko. Naomba viwanda vya Mudi huko viahidi kabisa, maana kama kaidiwa na pesa zile sio Mudi ndo nani wale Azam wala ameahidi. Hawa watoto wa Mudi hao. Sasa mimi napiga mahesabu. Hivi mtu anamwahidi milioni 500, ligi yetu kwani ina thamani ya bei gani? Ndio ujue akili zingine ni akili za bunuwasi. Yaani hiyo milioni 500 bora uweke msimu ujao dirisha dogo linakuja katikati hapa. Dirisha dogo linakuja. Hiyo milioni 500 weka, alafu dirisha dogo likifunguliwa nenda kaongeza wachezaji kama akina Pacome, kama akina Aziz Ki.
Mashaka, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, tunakuja kupeleka salamu kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Wazurulaji FC aka akina Mwakalobo. Leo ndo tunakuja kupeleka salamu leo. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Yaani leo tunakwenda kumpelekea moto. Singida anakuja, maana yule Singida anakuja kukutana na watoto wa mjini, tunakwenda kukutana na wakulima kutoka Singida huko. Kwa hiyo huyu naona amekuja kutafuta majembe. Kwa hiyo tumekuja tutamkabidhi majembe, panga, shoka, akaendeleze kilimo cha alizeti kule Singida. Na mgodo ya mbali naendelee kujikita pale juu. Mimi ndiyo Yanga bwana.
Basi sana. Nakubali.
Wakina Mwakalobo waambieni tarehe 5 tunakuja kuwanyoa mpaka upawaidiwe mpaka viwanda vya Mudi. Hey!
Wapewe ahadi mpaka viwanda.
Nimesema hivi mwenzake aidiwa milioni 500 na kazitapika. Sasa huyu na yeye Mudi siku ya tarehe ngapi? Tarehe 5. Mwambieni Mudi yule awaahidi mpaka viwanda. Naye tunakuja tunamchapa mapema. Nilivyokuwa na usongo naye, nataka nijifute kwanza majozi ya magoli ya Kibu Denis mwenye jina jepesi kama mgogo. Nataka nijifute lile kombe alobeba la ngao nini nini lile kombe lile la nane. Kombe la wapapa lipo kama mbio za mwenge. Sasa leo nakuja kuuliza yale magoli aliyoyafunga siku ile ya maisha Kombolela ni butua okoe wezio nakuja bwana, twende uone ninavyomchapa huyu mkulima amekuja kukutana na watoto wa mjini.
Nenda.